Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kusii tu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu, make sure kwamba una join na sisi, subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati. Semaji la timu ya Yanga Ali Kamwe asubuhi ya kuamkia leo alikuwa ameweza kuandika mambo 10 ambayo mashabiki wa soka Tanzania hususan mashabiki wa Yanga ambao kwa namna moja ama nyingine hawakupendezwa na taarifa ambayo ilitolewa na mdhamini mkuu wa timu ya Yanga SportPesa kuhusu logo ya SportPesa kuapia kwenye jezi mpya za Yanga ambazo watazitumia kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Ameweza kuandika mambo mazuri sana, amechambua vizuri sana taarifa ya Yanga kwa kuandika mambo 10. Nadhani story hiyo ipo hapo chini, kama ulikosa basi unaweza kuipitia uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo wewe kama shabiki wa Yanga, wewe kama mwanamichezo unapaswa kuvifahamu kuhusu sakata zima la Yanga na SportPesa. Lakini bwana, kikubwa zaidi ni kwamba semaji la Yanga Ali Kamwe amekuja tena na kutuambia, tunafahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa michuano ya CAF ambapo Yanga pia wanashiriki CAF Confederation Cup na tunasema hiyo ni kombe la shirikisho. Sasa semaji la Yanga ameweza kuandika mambo makubwa tena kwamba ili kufanya vyema kwenye michuano ya CAF kunahitaji vitu vitatu ambavyo Yanga hivyo vitu vitatu wanavyo. Ali Kamwe anasema kitu cha kwanza uwe na benchi bora la ufundi, lakini pia jambo la pili uwe na wachezaji bora, na jambo la tatu anasema uwe vyema kwenye maandalizi ya nje ya uwanja. Huyu ni Ali Kamwe. Ameendelea kuandika anasema, achana na hayo mambo mawili, njoo kwenye jambo la tatu. Hapa ndipo wachambuzi wengi wanapokoseaga. Hii ni kwenye maandalizi ya nje ya uwanja. Wakisikia timu inatakiwa iwe vyema nje ya uwanja, wanawaza kuhonga marefa na kudhulumu haki za wengine. Football haiko hivyo. Maana kubwa hapa ni logistic. Timu inasafirije? Inalala hoteli ya aina gani? Mnakula nini? Mtatrain kwenye uwanja gani? Hizi ni factors ambazo zimesababisha timu za kaskazini zimekuwa zikiutawala sana mpira wa Afrika. Mpira unahitaji hela. Inasikitisha sana pale timu ya Tanzania inapofanya jitihada za kuongeza pato la klabu kwa kufuata sheria na taratibu zote, wanaibuka watu wanaandika vibaya. Kesho na kesho kutwa timu zikishindwa kusafiri, zikipigwa kamsa, ndio wa kwanza kuchambua hii timu haikujiandaa vizuri na viongozi hawafai. Klabu ya Yanga kwa sasa ina uongozi makini wenye nia njema ya kuipambania timu ifanye vyema kimataifa. Iwe ya ile klabu Africain kule Tunisia haikutokea kwa bahati mbaya. Kuna effort kubwa za uongozi katika jambo lile. Hapa natukumbushia Yanga walivyomtandika klabu Africain kule kwao Tunisia. Anakuambia kwamba haikuwa tu imetokea tokea tu, lakini uongozi pia ulifanya kazi kubwa. Anasema timu inaheshimu sana wadhamini wake na inaheshimu sana makubaliano ya kimkataba. Wadhamini pia wanapaswa kuheshimu mikataba yao na kuonyesha nia yao njema kwenye kuvisapoti klabu za Tanzania. Mafanikio ya Yanga ni mafanikio ya Tanzania nzima, akimaanisha kuwa mafanikio ya Yanga ni mafanikio ya taifa la Tanzania. Mwisho, ni muhimu pia watu kuelewa Yanga hatujaanza leo kuitangaza nchi yetu. Huyu ni msemaji wa timu ya Yanga akizidi kufafanua na kuandika yale ambayo yamekuwa yakiendelea kunako mitandao mbalimbali ya kijamii baina ya Yanga pamoja na mdhamini wake mkuu SportPesa. Lakini anasema ili timu iweze kufanya vyema kwenye michuano ya CAF kunahitaji vitu vitatu ambavyo ni benchi bora la ufundi, wachezaji bora, lakini pia uwe vyema kwenye maandalizi ya nje ya uwanja. Na amedadavua kiundani zaidi anapozungumzia uwe vyema kwenye maandalizi ya nje ya uwanja anamaanisha kitu gani. Tuachie maoni yako, lakini ni kusiku wa story nyingine nyingi bwana, make sure tu unakaa karibu nasi usipitwe na story zetu.